Nilikuja tu kubugi pale, nilivyorudi likizo nyumbani nikaja nikapata ujauzito, kwa ikawa ndo hivyo. Afu na babangu mdogo bahati mbaya akawa amefariki ghafla.
Yule aliyekuwa anakusomesha. Ulipata ujauzito ukiwa kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Kwa mfano ulivyoteketeza kila kitu. Wengine utasikia wanasema baba ametoa kafara. Ndio maana tunaona sasa ameinuka tena.
Nikakusanya pesa zangu. Anatoka kuaga huko kuja kufungua kwenye briefcase hamna hata senti 5.
Kwanza nilisikia mapigo ya moyo yamepiga sana kwa nguvu pa. Afu nikaanza kusikia nguvu zinaisha na macho yanapoteza nuru.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, chilihamonga.
Bado unaendelea kutazama Dodoma TV. Hii ni The Morning Power Show na moja kwa moja tunaketi kwenye kigoda leo siku ya Alhamisi tukifanikiwa kuwa na Dr. Sofia Gomba kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa, na leo tutazungumzia kuhusiana na mtoto wa jicho pamoja na presha ya macho. Hii ni kuelekea kambi ya tiba ya macho ambayo itafanyika hivi karibuni, na lakini pia maadhimisho ya presha ya macho pia yatafanyika hivi karibuni. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana. Naitwa Dr. Sofia Gomba kama nilivyotambulishwa hapo awali kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa. Leo tutaongelea zaidi presha ya macho na ugonjwa wa mtoto wa jicho. Ni kwa nini tumechagua magonjwa hayo mawili? Ni kwa sababu katika dunia nzima sababu kuu za upungufu wa uono wa macho ni ya kwanza kabisa ni mtoto wa jicho. Hiyo ndio sababu kubwa kabisa, na sababu ya pili ni ugonjwa wa presha ya macho. Vitu vyote hivi viwili ni muhimu, ingawa uono wa presha ya macho ni ngumu kurekebishika ukiwa ushapotea kabisa, na upofu unaotokana na mtoto wa jicho ni upofu unaoweza kurekebishika hata kama umeshafika katika kiwango ambacho ni kibaya sana. Sasa ni nini presha ya macho? Presha ya macho ni ugonjwa ambao unasababishwa na shinikizo kuu la presha ya macho ndani ya jicho kuwa kubwa, kupelekea madhara katika mshipa wa fahamu wa macho. Na mshipa wa fahamu wa macho kazi yake ni kutoa taarifa za kuona kutoka kwenye macho kwenda kwenye ubongo ili zitafsiriwe tuweze kuona vile ambavyo tunaona. Na kwa maana hiyo ikitokea madhara katika huo mshipa, taarifa za kuona hatutaweza kuona kwa sababu haziwezi kufika kwenye ubongo na kuweza kutafsiriwa vile ambavyo tunaona. Na shida hii huwa inaenda taratibu, inaanza kidogo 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 kidogo, mtu anakuwa hajaona mabadiliko katika uono. Lakini inavyoendelea kwenda mbele ndio mtu anakuja kushtuka kwamba mbona macho yangu hayaoni. Hiyo ni katika pressure ya macho. Na katika mtoto wa jicho, hii hapa tunasema kawaida katika ndani ya jicho tuna lenzi. Lenzi ya macho ambayo nayo pia inachangia katika kuona sisi binadamu. Kwa hivyo ile lenzi ya macho inapata ukungu. Badala ya kuwa na ile rangi ya maji inakuwa na rangi nyeupe. Kwa hiyo mtu anaanza kuona ukungu kama mawingu. Hiyo inaweza kurekebishika. Sasa ni nini vichochezi vya magonjwa haya? Tukianza na ugonjwa wa pressure ya macho ambao ni haurekebishiki ukishapotea kabisa. Kitu cha kwanza kama nilivyosema awali ni pressure ya macho kuwa kubwa. Kuna watu pressure ya macho itakuwa kubwa. Kwa hiyo inaweza ikawa kubwa haijasababisha madhara kwenye mshipa wa fahamu, au inaweza ikawa kubwa ishasababisha madhara kwenye mshipa wa fahamu wa macho.
Kwa hiyo pressure kuwa kubwa ni mojawapo ya kitu kikubwa cha kwanza kinachoweza kupelekea mtu akapata ugonjwa wa madhara ya shinikizo la presha ya macho. Namba mbili ni umri. Kuanzia miaka 40 wanakuwa katika hatari kubwa ya kupata magonjwa yote mawili, presha ya macho na mtoto wa jicho. Na ndio maana tunashauri mtu akifikisha miaka hiyo angalau mara moja kwa mwaka aweze kwenda kwa daktari kupima macho yake. Lakini pia sababu ya tatu tunaweza kusema ni au kabila au niseme watu weusi tupo katika nafasi kubwa ya kupata ugonjwa wa presha ya macho. Hiyo bado inatuambia wewe ni mweusi, umefikisha miaka 40, kimbia hospitali. Lakini pia inaweza ikatokana na kurithi. Ni asilimia kubwa kwa wagonjwa wa presha ya macho. Ukisikia ndugu yako amepata ugonjwa wa presha ya macho na wewe ndugu wa karibu, inafaa ukapime. Lakini pia zamani watu hawakuweza kujua kama una presha ya macho, ila labda una babako amepata upofu ambao hospitalini ameambiwa hawezi kutibiwa. Hiyo inakuambia moja kwa moja hii hapa ni presha ya jicho. Kwa ndugu wa karibu, hata kama hujafikisha miaka 40 lazima uende kupima. Na kitu kingine, magonjwa ya muda mrefu kama sukari na presha. Magonjwa yote mawili haya yanakuongezea nafasi ya wewe kuweza kupata ugonjwa wa presha ya macho. Lakini pia nyingine ni ile ya kuzaliwa nayo. Mtoto anaweza kazaliwa toka mdogo, toka amezaliwa ana shida ya presha ya macho, na yenyewe yafaa itibiwe mapema.
Aha. Najitahidi kutaka kufahamu kwamba kinachosababisha hii pressure ni nini, yaani kwenye mwili wa mtu mpaka macho yanapata pressure. Hiyo pressure inasababishwa na nini? Yaani ni kitu gani ambacho kinaitengeneza hiyo pressure ambayo inaingia kwenye macho, inapita, umesema kwamba inapita kwenye mshipa wa fahamu, unaujuza ubongo kwamba kuna kitu hakiko sawa. Ni mtu wa namna gani au anakumbwa na nini mpaka anapata hiyo pressure ya macho?
Aha. Mtu mpaka anapata pressure kawaida kwenye jicho. Jicho lipo katika shape ambayo lipo katika mfumo ambao hauwezi kutanuka. Yaani ile gololi la jicho limeshakuwa vile. Kwa hiyo maana yake ndani ya jicho kikiongezeka kitu kitaongeza hii pressure. Kwa maana jicho haliwezi kutanuka kwa kuweza kukidhi kitu kitakachoongezeka kwenye macho. Kwa hiyo kinachotokea kawaida kwenye macho huwa kuna maji yanatengenezwa. Sasa yale maji inabidi yatengenezwe na kutolewa nje. Kwa hiyo umri unavyokwenda ile bomba la kutoa nje linaanza vile vimilija vya kutoa nje vinaanza kupata hitilafu. Kwa yale maji yanaendelea kutengenezwa na kuendelea kubaki ndani ya jicho. Kwa hiyo inaendelea kuongezeka na kuwa mengi na kufanya pressure izidi kuwa kubwa ndani ya jicho kwa sababu kuna kitu kimeongezeka kule ndani. Kwa hiyo inavyokuwa kubwa sasa, imeshakuwa nyingi, inaenda kugandamiza kule kwenye mshipa wa fahamu wa macho na kusababisha madhara na mtu kuanza kushindwa kuona.
Hapo nimeelewa.
Lakini mimi bado najiuliza, kuna kitu bado najiuliza sijakielewa vizuri, kwamba nataka nifahamu pia kwa upande wa matumizi ya mwanga, hii inaweza ikachangia pia.
Lakini
Matumizi ya mwanga hayatachangia kukuletea wewe ugonjwa wa presha ya macho wala kukuletea wewe ugonjwa wa mtoto wa jicho, hayatachangia. Ila mwanga utakaoweza kuchangia ambao inafanya shida za presha ya macho zinakuwa, shida za mtoto wa jicho zinakuwa sana kwetu ni kuwa tu katika kazi za juani. Mwanga tunasema wa UV, mwanga wa kuwa katika juani itakuletea chance ya kupata pressure, kupata mtoto wa jicho. Na ndio maana utakuta mambo ya mtoto wa jicho yapo sana kwa watu ambao wapo karibu na ukanda huu wa Afrika au ukanda wa karibu na ikweta.
Na umesema ni juani, sio mwanga huu wa artificial, kwa mfano taa hizo hapo.
Hapana. Hapana, huu mwanga wa taa au wa TV au wa simu utakuletea shida nyingine, lakini ambayo sio shida ya pressure ya macho wala mtoto wa jicho, ila atakuletea shida nyingine ndani ya jicho.
Aha.
Yes.
Kuna watoto wanazaliwa na tatizo. Hii inasababishwa na nini?
Yes, magonjwa yote mawili, pressure ya jicho na mtoto wa jicho, mtoto anaweza kazaliwa nayo. Hii ni katika vinasaba vya mtoto. Kwa anaweza kapata changamoto wakati wa kutengenezwa kwa jicho lake, zile sehemu kama nilivyosema, yale maji inabidi yatengenezwe na kutoka nje. Kwa hiyo mtoto anazaliwa ili zile bomba za kutoa nje hazifanyi kazi au zimetengenezwa vibaya. Kwa hiyo maji yanaendelea kujaa ndani ya jicho. Sasa kwa watoto macho yao bado ni laini. Kwa hiyo unakuta jicho la mtoto linazidi kuwa kubwa. Lingine moja lipo kawaida, moja lipo kubwa. Kwa hiyo jicho linaendelea kutanuka kutanuka.
Kwa hiyo mama ndio hapo anashtuka kwamba mwanangu mbona jicho lake moja ni kubwa kuliko lenzi, anamleta hospitali. Ila kwa mtoto wa jicho pia ataona kwamba mboni ya jicho, katika mboni ya jicho kuna weupe. Kwa ule weupe nao sio kawaida kwa mtoto mdogo ambaye amezaliwa. Kwa mama atamleta hospitali. Lakini yote hayo mawili ni kwa sababu ya vinasaba na jinsi ambavyo wakati wa utengenezaji wa jicho mtoto akiwa anazaliwa.
Ni kitu gani ambacho mmekitazama hasa mpaka mkaanzisha hii maadhimisho ya presha ya macho? Ni kwamba tatizo limekuwa kubwa sana au tatizo lilikuwa dogo linakuwa, au pengine mnataka mlimalize kabisa tatizo hili?
Presha ya macho ni ipo sana. Yaani katika wagonjwa 10 utakaowaona katika kliniki ya macho, angalau 4 watakuwa na presha ya macho.
Pressure ya
Na hawajijui kwamba wana presha ya macho. Ni tofauti na mtoto wa jicho, mtu ataona kwamba haoni mapema sana. Lakini presha ya macho uono wake unapotea taratibu, na unavyopotea unatokea pembeni kuja katikati. Sasa mimi nalenga kuangalia pale, silengi kuangalia huku pembeni.
Pembeni.
Nikitaka pembeni nitageuka. Kwa maana yake mtu wa presha ya macho mpaka ajue nina presha ya macho ni katika hatua ambayo huwezi kufanya kitu. Na ndio maana tunataka watu wajue kwamba inabidi wapime macho yao mapema, kwa sababu tatizo liko kubwa sana na linazidi kuongezeka kadri siku zinavyokwenda. Na hivyo ikigundulika mapema, mtu unaweza ukazuia ule upofu unaotokana na presha ya macho usiweze kutokea, kwa sababu utazuia ugonjwa usiendelee. Yeah, ndio maana tukalenga haya magonjwa mawili ambayo dunia nzima inaleta shida katika uono, tuweke kambi, watu waje watibiwe hii shida ambayo inasababisha uono kupungua.
Lakini kwa Dodoma pia inatajwa kwamba ina changamoto kubwa ya uono hafifu, lakini pia watu kuwa na mtoto wa jicho. Pengine kwa watu ambao mnawapokea katika hospitali yenu, wapi ambao wanaongoza zaidi
Katika watu wenye mtoto wa jicho
na presha ya jicho?
na presha ya jicho, wagonjwa wa presha ya macho ni wengi. Yes. Kwa sababu wagonjwa wa mtoto wa jicho wengi wanakuja, lakini wanakuja katika ile hali ambayo ishapoteza uono. Ila mtoto wa jicho, amini wa presha ya macho, anakuwa na shida nyingine, lakini kawaida tunavyoona wagonjwa wa macho tunapima kila kitu. Kwa hiyo anaweza kama kuja na shida nyingine, labda macho yanawasha, tunasema hapana, tuangalie utaratibu tuliojiwekea, lazima tuangalie kila kitu. Kwa hiyo tutaangalia mpaka nyuma ya jicho, tutaona kwamba huyu mtu ana shida ya pressure ya macho. Kwa hiyo nikiweka katika kliniki yetu ya Benjamin Mkapa, wagonjwa wa pressure ya macho ni wengi zaidi. Yeah.
Na kuna watu ambao wanakuwa na hili tatizo, pengine umesema kwamba hii presha ya macho ndio mtu anagundua baadaye kabisa, na inawezekana hawa wanagundua baada ya mambo kuharibika.
Yeah.
Sasa kwa mtu ambaye labda alikuwa mdogo akawa anakuwa hajui kama ana hili tatizo, halafu akakuwa nalo, uwezekano wake wa kutibika ukoje?
Tukienda katika upande wa matibabu wa ugonjwa wa pressure ya macho, matibabu yanategemea katika hatua ya uharibifu wa mshipa wa fahamu huyu mgonjwa alipofikia. Kama mgonjwa amekuja uharibifu kwa 70% 80%, huyu mgonjwa tunaweza tukampa dawa akaendelea kutumia ili pressure iendelee kushuka. Pressure ikiwa chini, uharibifu unakuwa hauendelei.
Unakuwa.
Lengo ni kuzuia uharibifu usiendelee. Lakini amekuja uharibifu kwa 100%, hata kama alikuwa ajui, bado hakuna kitu utaweza kufanya. Zaidi utampa dawa apunguze pressure ya macho, kwa sababu ukiendelea kuwa juu ataanza kupata maumivu makali sana. Lakini akija katika hatua ambayo hajafika huko kote, matibabu yanafanyika na inazuia upofu usije ukatokea, yaani uharibifu usiendelee.
Na hayo maumivu yanakuwa ni kwa upande wa jicho ama yanakuwa ni upande upi?
Maumivu yanakuwa ni ya jicho na kichwa. Yes. Kwa pressure ikiwa kubwa, unakuta kiwango cha kawaida cha pressure kwenye macho ni kuanzia 9 mpaka 21 kwa mtu wa kawaida ambao hana ugonjwa wa shinikizo la pressure ya macho mwilini. Sawa. Kwa 9 mpaka 21. Kwa hiyo tuseme huyu mtu amekuja na pressure iko 60. Lazima ataanza kusikia maumivu kwenye jicho, litauma sana, litakuwa jekundu, lakini pia na kichwa kitakuwa kinamuuma sana, hasa katika sehemu za pembeni ya kichwa. Yeah.
Mimi nadhani kuna elimu sana inatakiwa itolewe kuhusiana na utambuzi wa kiwango halisi kinachotakiwa cha presha ya macho.
Kwa sababu sidhani kama watu wanafahamu kama ambavyo watu sukari inajulikana kwamba kiasi fulani ni kibaya, kiasi fulani ni normal, ni kawaida.
Kabisa.
Nadhani hata kwenye pressure ya macho ndio sababu watu wanakuwa hawana elimu hiyo, jicho linaharibika alafu wanakuwa hatambui. Sasa hebu tuelekee sasa kwenye haya maadhimisho sasa ya pressure ya macho. Kwanza kambi ya tiba ya macho mnalenga nini?
Kwenye kambi ya tiba ya macho itakayofanyika wiki ijayo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, ambapo nimesema tutakuwa tuna timu ya watu wengi sana. Kwa tuna uwezo wa kumudu watu wengi kwa wakati mmoja. Na lengo kubwa tunalodhamiria ni magonjwa hayo mawili. Magonjwa mengine yote tutayatibu, ila magonjwa ambayo tumedhamiria ni hayo mawili, kama nilivyosema awali, yanaondoa uono wa watu wengi sana.
Ndio.
Kwa ugonjwa wa presha ya macho na ugonjwa wa mtoto wa jicho. Kwa watu hao wakija, wote hao wanaokuja kutoka Marekani na kutoka Scotland watakuja pia na vifaa vya kuongezea, ili hata kama watu wakija wengi tuweze kuwatibu kwa wakati mmoja. Kwa kuna dawa watapewa, lakini pia kuna operation zitakazokuwa zikifanyika. Wote watakaokutwa na shida inayohitaji kufanyiwa operation watafanyiwa katika hiyo wiki ijayo. Kwa hiyo na hata gharama pia zitakuwa sio kubwa sana kwa watu ambao hawatumii huduma ya bima. Labda wametoka vijijini, gharama yao pia itakuwa nafuu tofauti na siku za kawaida. Yeah. Kwa ni watu watakuja wote, tutawaangalia, wanaohitaji operation wanafanyiwa na wanafanyiwa kwa bei ambayo ni pungufu.
Kabla sijasahau ya kuendelea hapo kwenye hii kambi, kuna uwezekano wa mtu ambaye anavaa, unajua kuna watu huwa wanavaa miwani ambazo hazijapimwa.
Yes.
Yaani anavaa tu anakuambia ni tinted bana, jua limekuwa kali na haijapimwa kokote. Hii inaweza ikasababisha pressure ya macho au mtoto wa jicho, zile miwani ambazo ni za kununua tu huko barabarani.
Hapana. Hiyo haiwezi kusababisha mtu aweze kupata pressure ya macho wala mtoto wa jicho. Miwani za barabarani nyingi zinakuwa ni tinted kama ulivyosema kwa ajili ya kupunguza mwanga. Aidha itasababisha mtu ashindwe kuona zaidi kwa sababu ya ule mwanga ambao mtu amewekewa kupunguza.
Hautoshi, ndio.
Kwa sababu mara nyingi akija hospitali, miwani tutakayompa ya kupunguza mwanga ni miwani ambayo kwenye jua itakuwa mieusi, tukija kwenye giza inakuwa transparent, inakuwa myeupe. Kwa hiyo inabadilika rangi kulingana na kiwango cha mwanga kilichopo. Lakini ile ya mtaani iko tinted moja kwa moja. Kwa hiyo itamletea tu mwenyewe maumivu katika kichwa, sehemu za pembeni za kichwa, lakini haitaleta pressure macho wala mtoto wa jicho.
Aha. Bila shaka wale wavaa tinted watakuwa wameelewa vizuri.
Kabisa, kuna kitu atakuwa amekielewa.
Watakuwa wameelewa vizuri. Sasa hebu tuendelee hapo kwenye hiyo kambi ya tiba ya macho. Mmelenga kuhakikisha kwamba kila mtu anapata tiba ambaye atabainika kuwa na tatizo. Inawezekana hili tatizo ni kubwa sana hapa Dodoma. Mmejipanga vipi kuhakikisha mtakumbana au mtapambana na hiyo idadi kubwa ya watu itakayojitokeza
Yes, tumeshajipanga katika hiyo wiki ijayo tutakuwa na eneo kubwa pale pale hospitali la kuweza kumudu wagonjwa.
pale pale Benjamin Mkapa?
Yes, tumeshaandaa timu. Timu ya madaktari kwa hao wanaotoka nje itakuwa ni timu ya watu karibia 15 ambayo inakuwa ni timu ya daktari, nesi na mtu anayemsaidia. Kwa maana yake tutakuwa tuna pea 15 za kutoka nje. Lakini hapa ndani sisi penyewe pale Benjamini tuna pea 6. Kwa hiyo tutakuwa tuna madaktari karibia 21 ambao wataweza kuona wagonjwa kwa wakati mmoja. Lakini wakati huo pia tuna wataalamu wa miwani watakao kuwepo pia katika wale wagonjwa watakao wanahitaji hizo shida, lakini pia na manesi watakuwepo kwa ajili ya shughuli za mwanzo za kumuona mgonjwa. Kwa hiyo tumeshaandaa na pia eneo la kuweza kuwaona na chumba cha kufanyia operation tumeshakipanga katika namna ambayo tutakuwa na vitanda karibia 15. Kwa hiyo wanaweza kufanyiwa watu wengi kwa wakati mmoja.
Aha.
Yeah.
Pengine kutokana na muda pia naona hapo natutupa mkono. Unawaambia nini wakazi wa Dodoma kuelekea hii kambi ambayo itaanza tarehe 6, si ndio, hadi 10?
Yes. Yeah. Ninachopenda kuambia kwa wakazi wa Dodoma, katika magonjwa yote ya macho makubwa ambayo yataondoa uono, kitu cha kwanza ni umri. Kwa mtu akiona na miaka 40 na kuendelea, afike hospitali kwa ajili ya kupima macho. Sawa? Lakini pia hata kama una ndugu yako ambaye yuko mbali, unaweza ukamsafirisha akaje tukamtibu, kwa sababu matibabu yatakuwa na vifaa ambavyo viko vya juu zaidi watakavyokuja navyo, tofauti na ambavyo viko siku zote.
Kuna vifaa vya ziada vitakavyokuja. Kwa hiyo kama mtu ana ndugu yake ambaye ana uono pungufu au ana shida yoyote ya jicho, kama yuko nyumbani, yuko hapa Dodoma, aje hospitali. Pamoja na huyo mtu anayemleta huyo mtu hospitali, kama na yeye ana kuanzia miaka 40 na kuendelea, yafaa na yeye aje kupima. Hii hapa sijawatoa watoto wala vijana. Nimeongelea hawa kwa sababu hawa wana chance kubwa ya kupata haya magonjwa. Lakini wapo vijana ambao wamepata ajali, amepata mtoto wa jicho, amepata pressure ya jicho kwa sababu ya ajali. Wapo watoto watakao kuwa wamechomana macho, wapo watoto ambao wana pressure za macho. Kwa hiyo kama una mtu ana shida ya macho, shida ya uono, aweze kufika Benjamini kuanzia siku ya Jumatatu. Tutakuwa na kambi kubwa na tutawaona watu wengi kwa pamoja, na wote watahudumiwa vizuri kabisa katika kile kiwango kinachotakiwa.
Hebu kabla ya kuhitimisha uzungumzie kuhusiana na maadhimisho ya presha ya macho pia.
Yes, lengo kubwa la maadhimisho ya presha ya macho duniani ni kuongeza uelewa kwa watu kuhusiana na presha ya macho. Kwa sababu ni ugonjwa ambao hauna dalili mpaka pale utakaposababisha uono umeisha kabisa au umepungua, na ni katika hatua ambayo uharibifu ni asilimia kubwa, labda asilimia 90 mpaka 99. Kwa hiyo katika hiyo wiki tunadhamiria kwamba ni wiki ya tarehe 12, yes, yeah, mwezi huu March.
Na mwezi huu March.
Na penyewe tunadhamiria kuendelea kutoa huduma nyingi za pressure ya macho na kufanya operation nyingi za pressure ya macho. Ila lengo letu kubwa ni watu wapate uelewa. Mtu akishaona amefikisha miaka 40, ana mgonjwa katika familia mwenye pressure ya macho au ana mgonjwa katika familia mwenye uono hafifu ambao umeshindwa kutibika hospitali, aje tumwangalie, tumpime, tumwanzishie matibabu ili uono wake usije kupotea.
Na mtazamaji, tunafika tamati hapa katika mahojiano haya, na leo tumekuwa na Dr. Sofia Gomba kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa hapa jijini Dodoma. Bila shaka kama una ndugu yako au ni wewe mwenyewe au yeyote hata jirani ambaye ana tatizo hili, basi umshauri afike pale katika hospitali ya Benjamin Mkapa.